Kwa majina anaitwa Amadi Madura Saidi, ni afisa masoko wa maabara ya upimaji wa sampuli za madini, inajulikana kwa jina la Minelabs. Minelabs ni maabara ya upimaji wa sampuli za madini ambao tunapatikana Chunya, maeneo ya Kibaoni, ploti namba 41. Tuko kule kwa ajili ya kuhudumia au tunatoa huduma za upimaji wa sampuli za aina mbalimbali. Lakini sio tu kwamba tumejikita kwa upimaji wa sampuli za madini, hapana, lakini pia tunafanya huduma ya upimaji wa sampuli za viwandani, tunapima sampuli za kilimo, lakini pia tunapima sampuli za vyakula. Kwa hiyo tu watu wote ambao wana viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa, Minelabs ipo kwa ajili ya kuwapimia sampuli zao na kuhakikisha wanafahamu ni namna gani sampuli zao zilivyo. Lakini kwa sababu tupo maeneo ya Chunya, tumejikita sana katika upimaji wa sampuli za aina mbalimbali. Leo hii mimi nitaelezea huduma ambazo tunazifanya pale. Nitaelezea huduma kubwa mbili ambazo ni muhimu sana, wengi wanapata shida katika uchenjuaji wao. Kwa leo nitaelezea ili wananchi waelewe. Tunapozungumzia sample ni kiwakilishi cha kitu kidogo, na sample tunazozipima pale sisi ni sample kama zifuatavyo. Moja, tunapima sample za mawe, inaitwa rock sample. Hili ni jiwe ambalo wewe kama wewe mchimbaji haina haja ya kulipeleka kulifanyia crushing, unaweza ukalileta ofisini kwetu tukakupimia tukaangalia madini yote yaliyomo. Lakini pia tuna sample inaitwa chips sample, ni sample ya mawe madogo madogo iliyopondwa pondwa. Kwa hii unaweza ukaileta pia tukakupimia. Lakini pia una uwezo wa kusaga unga wako, kitaalamu tunaita pulp sample. Unaweza ukaleta unga wa pulp design hii ambao na yenyewe tukapima tukakwambia madini yote yaliyomo. Pia tuna sample ya rudio, masample ya rudio au kapi la udongo. Kapi la udongo inakuwa hivi, tayari umeshalifanyia process, unaleta na kuangalia kiasi cha madini dhahabu kilichopo. Lakini pia tunapima sampuli za carbon. Tunapima sampuli za carbon kwa ajili ya kujua kaboni yako ina uwezo wa kiasi gani. Kaboni hii tunaipima kwa aina tofauti tofauti. Tunaweza tukakupimia uwezo wa kunyonya, lakini pia tunaweza kukupimia uwezo wa kubeba mzigo. Lakini pia tunaweza kukupimia kiasi cha madini dhahabu kilichomo na kiasi cha madini dhahabu kilichotolewa. Lakini pia tuna sampuli zingine ambazo tunazipima ni drill core. Hizi ni sampuli za kudrill. Asilimia kubwa wanatumia sana watu wanaofanya survey. Sasa nitazungumzia kitu kimoja ambacho ni namna gani njia za upimaji. Tuna njia za aina mbalimbali za upimaji, lakini hapa nitaongelea njia moja ya fire assay. Hii njia ya fire assay ni njia ya upimaji kwa kutumia moto mkali kama unavyoona hapa kwenye picha. Huyu ni mtu au mkemia ambaye yupo kwenye mashine ya fire assay. Kwa hiyo hii ni njia bora sana na ni njia nzuri sana haswa kwa watu wanaofanya utafiti, lakini hasa kwa watu ambao wanahitaji kuangalia kiasi kidogo sana kilichomo kwenye udongo wao. Hii njia ni nzuri sana na ni njia ya uhakika na pia ni njia nyepesi. Hii huduma tunayo sisi katika maabara yetu, na ukiangalia katika maabara za Nyanda Juu Kusini, maabara yetu tu ina njia hii ya fire assay. Kwa hiyo niwaambie sasa kwamba wananchi wakaribie sana kwa ajili ya kuja kutumia hii njia ya fire assay ili iwape majibu yaliyo thabiti sana. Sometimes unaweza ukapima ukatumia bika ambayo kidogo labda ina uchafu, majibu yakaja hapo hai sana. Lakini pia lazima utupime mara mbili. Tunapima bachi ya kwanza na tunapima bachi ya pili, tukilinganisha kwamba bachi ya kwanza, je, tulichokipima ni kama tumepata ppm 4, kwamba na bachi ya pili itakuwa 4 au itakuwa inakaribiana na 4 na majibu yatakuwa yako sawa sawa.
Naitwa Kapenjama Ndile, ni mkuu wa wilaya ya Songea. Leo niko kwenye viwanja vya Nane Nane vya John Mwakangale vilivyoko hapa jijini Mbeya. Nimepata nafasi ya kutembelea banda la Tume ya Madini na nimekutana na wataalamu hapa ambao wamenipa shule au maarifa kuhusiana na masuala ya madini. Mimi ni miongoni mwa Watanzania ambao Nilikuwa naamini kwamba madini hupatikana kwa kubahatisha au kwa bahati. Kumbe kwa maonyesho haya nimejifunza kwamba madini yanapatikana kisayansi zaidi, kwamba unaweza ukalikuta jiwe kama hili hapa ukafikiri ni jiwe la kawaida tu, kumbe ndani lina mali nyingi sana. Na kwa hiyo inawezekana katika kuchimba chimba kwetu tunapita pita tu na kuruka madini mengi, mali nyingi tunaziacha. Hivyo ili tuweze kupata mali hiyo tunapaswa kuwa kisayansi zaidi, na kuwa kisayansi maana yake ni kufanya kazi na wataalamu, wataalamu wa jiolojia, wataalamu wanaohusiana mambo ya survey, wataalamu wanaohusiana na kemikali, uchambuaji wa kemikali, yani jiwe kama hili kusaga na hatimaye kuliyeyusha ama kuliingiza kwenye vimiminika au kwenye maji na kupata uchambuzi yakinifu kwamba ndani kuna madini gani na kwa asilimia ngapi. Tukifanya hivyo tutakuwa kisayansi zaidi na tunaweza tukachuma zaidi. Hii habari ya kutafuta mganga wa kienyeji au kutafuta sijui vizimba gani, sijui mambo ya uganga na ulozi kwamba unaweza kukusaidia kukuonyesha madini yako wapi, hiyo kitu haipo. Madini yanapatikana kwa kutumia vyombo vya kisasa vya kisayansi ambavyo ni gharama kubwa, lakini wapo Watanzania wamepiga hatua kubwa. Assay Laboratories kwa mfano wako Chunya na leo wamekuja hapa kwenye maonyesho haya, wanafanya kazi nzuri sana. Ni miongoni mwa wazalendo wachache ambao wameamua kuwekeza kwa nguvu zao zote na mawazo yao yote na akili zao zote kwenye sekta ya madini. Wajibu wetu sisi kama Watanzania na kama viongozi wa serikali, hasa katika ngazi za wilaya, za mikoa na kanda, ni kuwasaidia na kuwasupport wawe na mazingira mazuri, wafanye kazi zao vizuri.
Naitwa John Rugangizya Malembo, ni afisa madini mkazi wa mkoa wa Songwe. Ni mkoa wetu wa Songwe kwa kushirikiana na mkoa wa kimadini Chunya pamoja na Mbeya, kwa pamoja tuko kwenye maonesho ya Nane Nane kanda ya nyanda za juu kusini mkoani Mbeya, ambao kilele chake ni leo. Na katika banda letu tuko pia tunashirikiana na wadau wetu wachimbaji na ambao wanatengeneza bidhaa mbalimbali za madini ya viwandani, lakini pia tuko na wadau wa maabara. Kikubwa ambacho sisi tumekuwa tukifanya kwenye maonesho haya ni kutoa elimu kuhusu shughuli za utafutaji, uchimbaji, biashara pamoja na usafirishaji madini, na hasa ikizingatiwa kwamba Tume ya Madini ambayo ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Madini ndio taasisi ambayo imepewa mamlaka ya kusimamia shughuli hizo. Na elimu ambayo tunaitoa, tunatoa elimu kuanzia namna gani ambavyo mtu anaweza akapata leseni. Tunazo leseni za makundi mbalimbali, leseni za uchimbaji mdogo zinaitwa leseni ndogo za uchimbaji madini maarufu sana kama PML. Kuna leseni za utafutaji wa madini zinaitwa PL, kuna leseni za uchimbaji wa kati zinaitwa ML, na tuna leseni za uchimbaji mkubwa ambazo ni Special Mining License au SML. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu kwenye makundi haya yote ya wachimbaji, lakini tumekuwa pia tukitoa elimu kwa watu ambao wanakuwa na wana shauku ya kufanya biashara ya madini, kwa maana ya aidha kufanya biashara ndogo kwa maana ya kupata leseni ndogo za ununuzi wa madini wanaitwa maarufu sana kama broker, au kupata leseni kubwa za ununuzi wa madini ambazo wanaitwa madealers. Lakini pia tumekuwa tukitoa elimu kuhusu shughuli za uchenjuaji wa madini, namna ambavyo madini yanachakatwa kuanzia baada ya kuchimbwa, kutoka baada ya kuchimbwa sasa yanavyochakatwa mpaka kuja kupata madini ya aina mbalimbali kama dhahabu. Na kwa hiyo tunatoa pia elimu kuhusu leseni za uchakataji au uchenjuaji madini inaitwa processing license. Lakini pia tumekuwa tuna wadau tukiwa tunawahimiza especially wadau wetu wa makundi wanaofanya shughuli za kimadini, ikiwa na maana ya aidha wachimbaji, wachakataji au wachenjuaji na wafanyabiashara pamoja na wananchi kwa ujumla kuhusu kutojihusisha na shughuli za utoroshaji madini, kwa sababu kwanza sio tu kwamba zinaipotezea taifa letu mapato, lakini pia wanakuwa wanajiweka katika hatari ya kukamatwa, na wakikamatwa wana adhabu ni kubwa, ikiwa ni pamoja na kutaifisha vifaa wanavyovitumia kwenye shughuli hizo, madini yenyewe yaliyokamatwa, lakini hata wao wenyewe pia wanakuwa katika hatari ya kukabiliana na adhabu aidha ya kifungo au kulipa faini ambayo faini ni kubwa. Kwa hiyo hayo yote tumekuwa tukiwaelimisha wananchi wa mikoa ya Mbeya na mikoa mingine ya kusini, ya nyanda za juu kusini, ambao wamefika kwenye maonyesho haya.
Kwa ajili ya kuongeza uelewa wa sheria ya madini.